Almurajaa fi madati an-nahwu, tunafanya mraja katika somo la nahau. Kwanza sanarifu maana nahwu, tuweze kujua maana ya nahwu. Man huwa wadhi'uhu, nani aliyeleta somo hiyo, wasababu, na ni kwa nini, na ilikuwa ni mwaka gani. Maana nahwu, maana ya nahau, huwa ilmun yu'rafu bihi halu awakhiri lkalima. Huwa ilmun, nahau ni elimu, yu'rafu bihi, inayofundisha halu awakhiri lkalima, kuweza kujua hali ya mwisho wa neno. Elimu ya nahau inakufundisha kuweza kujua hali ya mwisho wa neno, halu awakhiri kalima, hali ya mwisho wa neno. Elimu ya nahau inakufundisha wewe, mfano Muhammad. Muhammad kalima, Muhammad ni neno, kuweza kujua hali ya mwisho wa neno. Muhammad kalima, mfano Muhammad ni neno, awakhir mwisho ni hii. Kwa hivyo elimu ya nahau inadili na hii neno la mwisho, ili herufi ya mwisho hii harakati ya mwisho hii, harakati hii ya mwisho haizungumzii mim wala neno mwanzo wa neno au katikati ya neno. Yataka ikufunze utasema vipi kule mwisho, utasema Muhammadu au Muhammada au Muhammadi. Mata taqulu Muhammada wa mata taqulu Muhammadi wa mata taqulu Muhammadu. Utasema wakati gani Muhammad, wakati gani utasema Muhammadi, wakati gani utasema Muhammada. Kwa hivyo ilmu nahwu yataka ikufunze mwisho wa neno utatamka vipi, kwa sababu idha lam tataallamu nahwu, ikiwa hukusoma nahau wewe utavunja vunja Kiarabu, maana utasema Muhammadu, Muhammada, Muhammadi. Famathalan hadha alismu, hilo ni jina. Mfano yadhribu, ma maana yadhribu?
Napiga.
Yuwapiga. Yadhribu, yadhriba, no. Yadhribu, yadhrib, no. Yadhriba, yadhribu, yadhrib, sakna, huna fatha wa huna dhamma wa huna sukun. Yadhriba, mata taqulu yadhriba, ni wakati gani unahitajika useme hapa, sema yadhriba. Sasa asiyesoma nahau huweza akasema yadhriba mahala popote tu, lakini alladhi taallama ilma nahwu yastati an yumayiza baina yadhriba, yadhribu, yadhrib, Muhammadu, Muhammada, Muhammadi. Huwa ilmu, ni elimu, yu'rafu bihi, inayokufundisha halu awakhiri kalima, kuweza kujua hali ya mwisho wa neno, kuweza kujua hali yake ni dhamma au ni kasra au ni fatha. Elimu ya nahau ina, kwa hivyo ilmu nahwu yataalaku bi awakhiri lkalim, elimu ya nahau inazungumzia herufi ya mwisho itakuwaje. Alafu hunaka ilmu sarf, kuna elimu inaitwa ilmu sarfu, hiyo ndio itakufundisha hizi huku mbele, lakini nahau inazungumzia hii herufi ya mwisho.
Kwa nini imekuwa dhamma? Kwa nini hapa imekuwa kasra? Nahau itajibu. Haya, man huwa wadhi'uhu, ni nani mwanzilishi wake? Alladhi wadaa hadha alilm, yule aliyeweka elimu hii. Man huwa wadhi'uhu? Huwa Abul Aswadi Ad-Duali. Wadhi'u ilma nahwu, wadhi'uhu, hu inarudi kwa hiyo elimu, aliyeiweka hiyo elimu huwa Abul Aswad Ad-Duali. Huwa rajulun ismuhu Abul Aswad Ad-Duali biamrin min Ali radhiyallahu anhu, kwa amri aliyemwamrisha aweke elimu hii, kwa sababu huyo alikuwa ni msomi wa lugha, anajua Kiarabu vizuri. Amarahu Imamu Ali karramallahu wajha an yadha ilma nahwu. Imamu Ali alimwamrisha aweze kuandika, kuanzisha elimu ya nahau fi sanati 67 hijria, katika mwaka wa 67 hijri. Sasa tuko mwaka wa 1444, ni zamani. Kwa hivyo ni elimu kongwe. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashaondoka. Almuwafiq sanjari miladi Gregory mwaka wa 686. Sasa hivi tuko 2023, zamani. Wadhalika, na hiyo bisababi, kwa sababu uweze kujua kwa sababu gani udhia ilmu nahwu, bisababi allahni, kwa sababu ya kasoro. Lahni ni kukosea, kasoro. Lahni ni kuna lahni jilli, lahni kukosea, mahala pa kasra wewe kuweka fatha. Bismillahi wewe kusema bismillahu, hiyo ni lahni, umekosea kabisa. Bismillahir rahmani ukasema rahmanu, ukasema ukaweka dhamma. Ipo rahmanu, lakini hapa inahitajika uweke rahmani, wewe ukaweka, hiyo inaitwa lahni, kukosea kabisa. Ndio maana wanazuoni wanasema alladhi yalhan fi surati al-Fatiha fala salata la, yule anayekosea makosa kama hayo katika surati al-Fatiha basi huyo hana swala. Allahn wa tahrif, na kuharibu, kwa sababu ya makosa na kuharibu fi lughati al-arabia, katika lugha ya Kiarabu. Elimu hii iliwekwa kwa sababu ilipatikana kuna makosa ya baadhi ya watu wanakosea, na wengine wana tahrifu. Tahrifu ni kubadilisha kabisa, watamka kitu chengine, kwa sababu we labda we si Mwarabu, ukatokezea badala ya kusema iyaka wewe iyaka, tahrifu, unabadilisha kabisa maana. Au sehemu ya ain wewe unaweka ghain, sehemu ya ha unaweka ha, inaitwa tahrif, kubadilisha. Fi lughati al-arabia, katika lugha ya Kiarabu. Limukhalatati al-arabu bil-aajimi, kwa kuchanganyikana Waarabu na wasiokuwa Waarabu. Waarabu walikuwa wanajua lugha yao vizuri, lakini walipochanganyikana na wasiokuwa Waarabu, hawa ambao wasiokuwa Waarabu nao walitaka kuzungumza lugha ya Kiarabu, wakajikuta wanakosea kosea. Waarabu walijua yadhriba inasema wakati gani, yadhribu inasema wakati gani, yadhribu, lakini asiyekuwa Mwarabu atashindwa kubainisha matokeo kwamba atakosea. Lidhalika amara Imamu Ali ibn Abi Talib Abal Aswad ad-Duali an yadha ilma an-nahw. Ndio maana Ali ibn Abi Talib alimwamrisha huyu Tengeza somo la kuwafundisha wasiokuwa Waarabu kutengeza lugha ya Kiarabu wasikosee kosee. Famathalan, kwa mfano, qadiman, zamani, kana alarabu yaqrauna huruf alarabia biduni alharakat, Waarabu walisoma Kiarabu bila ya harakati, fatha ilikuwa hakuna. Kwa hiyo ilikuwa mfano bismillah iliandikwa kana yuktabu hakadha, bismillahi rahmani rahim, biduni nuqat wa biduni harakat, haina nukta hizi vitone wala fatha kasra. Wa hakadha fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam wa fi asri sahaba, zama za Mtume na pia zama za masahaba wote. Mtume amekufa, Qur'ani ikiwa imeandikwa hivi. Lam yakun hunaka fatha wala nuqat, kulikuwa hakuna fatha kasra wala nuqat. Fahum yumayizuna bi anfusihim, wao waliweza kupambanua wenyewe. Ama nahnu fala nastati an numayiza, sisi hatutoweza. Famathalan, mfano ukiandikiwa, indama yuktabu laka hadhihi alkalima mathalan fathbutu laka iqra hadhihi alkalima, ukiambiwa soma hili neno, nahnu alladhina lasna alarab, sisi ambao si Waarabu, la nastati an naqra. Wahid qad yaqra fa imma naqulu faqtuluhu faqtuluhu au faqtuluhu, na pia faqbaluhu, faqbaluhu, faqbaluhu. Idhan nahnu la nastati an numayiza, sisi tutashindwa. Mwarabu atajua hapo ni faqtuluhu, sisi tunaweza kusema labda faqbaluhu, lakini kumbe imekusudiwa faqtuluhu. Yuktabu ba ta tha. Aya, kumbuka hakuna vitone wala fatha, walakin alarab kanu yastati'una an yumayizu, Waarabu waliweza kupambanua, anajua nionyeshe ba iko wapi, anakuonesha. Ama nahnu fala nastati, ama sisi tukiambiwa tuoneshe ba iko wapi tutashindwa, sababu zote tunaona za fanana. Mumkin kanu yaktubuna albaa saghira wa taa kabira wa thalith, labda baa inajulikana au hii ndogo hii ni baa, wastani hii ni taa, hii kubwa ni thaa, labda walikuwa wakitofautisha hivi. Wa hakadha jim wa ha wa kha, yumayizuna bi anfusihim. Ama nahnu fala nastati an numayiza aina aljim aina alha aina alkha, fahum yastati'una an yumayizu, wao waliweza kupambanua. Lidhalika lamma khalata alarabu bilajim, Waarabu walipochanganyikana na wasiokuwa Waarabu, hapo ndani palizalika lugha ya Kiarabu isiyokuwa fasihi. Fakana min adharuriya an yudha ilma nahwu, kulikuwa pana dharura lazima kuwekwe elimu ya nahau kay la yalhanu aajim bil arabia wa alla yuharifu fi lughati al arabia, ili Waajemi wasiokuwa Waarabu wasianze kukosea Kiarabu na kubadilisha badilisha katika lugha ya Kiarabu. Idhan maana an-nahwu huwa ilmun yu'rafu bihi halu awakhir al-kalima. Maana ya nahau ni elimu inayofundisha kuweza kujua hali ya neno la mwisho. Aliyoiweka ni Abul Aswad Duali, mwaka ni mwaka wa 67 Hijri, sanjari na mwaka wa 686. Sababu iliyopelekea ni kwamba watu walianza kukosea Kiarabu, Haswa haswa Waarabu walipochanganyikana na al-aajim wasiokuwa Waarabu. Tayib.
Swali ustadhi, nilikuwa nauliza sasa, huyu huyu bwana ndio alianzisha pia mambo ya tajwidi kusoma Qur'an?
Naam. Tajwidi sio yeye. Naam. Huyu ni mwana elimu ya lugha ya Kiarabu. Wasomi wa Qur'ani wana mwanzilishi wao wa tajwidi. Naam. Kwa hivyo huyu ni Abul Aswad Duali wa nahau peke yake. Yeye ndio aliweka ile misingi ya Kiarabu. Kwa hivyo tutaona ile misingi aliyowekwa, aqsamu kalamu al-arab, vigawanyo vya maneno ya Kiarabu. Tutasoma al-fi'lu, al-ismu wal-harf. Itakuja vile tuone vile alivyogawanya. Naam. An-nahwu, tumeweza kujua maana ya nahwu. Wa arafna man huwa wadhi'uhu, tumemjua aliyeweka. Wa man amara biwadhihi, na ni nani aliyeamrisha hiyo elimu iandikwe. Wa fi ayi sana kana, na ilikuwa ni mwaka gani, hijri au almiladi. Wa sababu fi dhalika, na pia tumejua sababu kwa nini elimu ya nahau iliwekwa, kwa sababu gani. Idhan ilmu nahwu lam yabda bi asri nabii sallallahu alaihi wasallam, elimu hii haikuanzishwa katika zama za Mtume, bali imeanzishwa katika zama za Imamu Ali fi khalifati ar-rabi', khalifa wa nne baada Uthman jaa Ali, baada Uthmani alikuja Ali. Katika zama za Imamu Ali radhiallahu anhu, Uislamu ulipoanza kuingia nchi mbalimbali, sasa wengine wakasilimu wakaingia katika Uislamu, wakakutana na Waarabu, nao walitaka kuzungumza Kiarabu, lakini sasa lugha ile ikawa wanaivunja vunja. Fa amara Abul Aswad Duali biwad'i ilmu an-nahw. Naam. Tutulie, tufike hapo inshallah kidogo kidogo, tunafanya mraja kwa sababu hatukuchukua nyingi, tuweze kujua pole pole. Naam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la
Ashhadu an la ilaha.